Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Watumishi wa Mungu, twaja mbele zenu na kusema. Watumishi wa Mungu, twaja mbele zenu na kusema.
Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu. Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu.
Oh, mutalipwa. Wanakwaya msihofu, mutalipwa. Fanya kazi ya Mungu, mutalipwa. Wachungaji mutalipwa, mutalipwa. Waombaji makanisani mutalipwa.
Majaribu mengi yanapozidi, akili maarifa hukwama, maisha nayo ni magumu, na huduma ndani inawaka.
Hapo hapo nabii ana heshima kwao, watumishi wengi hukata tamaa kwa kudharauliwa na jamaa zao na kurudisha nyuma kazi ya Mungu.
Majaribu mengi yanapozidi mama, akili maarifa ukwama, maisha nayo ni magumu na huduma ndani na waka.
Hapo hapo nabii ana heshima kwao, watumishi wengi hukata tamaa kwa kudharauliwa na jamaa zao na kurudisha nyuma kazi ya Mungu.
Lakini kumbuka tunakokwenda, karibu tunafika tunakokwenda. Ndugu yangu vumilia, karibu tunafika. Ndugu yangu jipe moyo, tunakokwenda karibu tunafika tunakokwenda ni karibu.
Hapo kuna wahitimu 28 ambao walikabidhiwa kwetu zaidi ya miezi 5 iliyopita ili tuwafundishe, tuwape mwongozo wa msingi na ulio imara kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Nao furaha kuwaleta kwako leo na kutangaza kwamba wamekuwa chini ya mamlaka yetu na kanuni zetu kwa muda wote huu, na kwa ushawishi wote tulionao wamepikika, wako tayari kwa kazi. Sasa nawarejesha tena kwako askofu rasmi, na nawafungua na kanuni za kichuo. Sasa wakasimamiwe na kanuni za kijimbo na kiutawala wa kanisa kwa kufuata kanuni zote na haki zote wanazostahili wapewe. Sasa kwa heshima yako, enyi wanafunzi, naomba msimame, mnyanyue na vyeti vyenu. Naomba wapokee askofu.
Haya, asante sana, asanteni sana mkiwa mmesimama na vyeti vyenu. Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu, yeye ambaye amewaita kwa wito mkuu, na yeye ambaye kwa uweza wake na kwa neema yake ametuwezesha tukaweza kuwa chuoni kwa muda wote huu tukiwa na afya njema kwa miezi 5, mkaweza kuhitimu leo na mna furaha na nyuso za kuchangamka. Ni washukuruni walimu na mkuu wa chuo kwa kazi nzuri mliofanya kuandaa na kuwatengeneza hawa kuwa watumishi ambao wako tayari kuingia shambani kumtumikia Mungu. Mimi kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wa jimbo hili ninawapokea kwamba mmekwisha kuhitimu na kwamba mko tayari kwa kusudi ambalo mlikusudiwa la kwenda sio mashariki, kati, kaskazini tu, la kwenda katika nchi yote ya Tanzania, na mkubalike sawasawa na mnapoongozwa na Roho Mtakatifu. Na watuma muende sasa mkafungue makanisa kwa jina la Mungu Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Mtakapokwenda zingatieni kanuni, zingatieni sheria, zingatieni mambo yote yanayohusu ufunguaji wa makanisa, ili kazi zenu zipate kibali, si mbele za Mungu tu na hata mbele za wanadamu. Amen. Baada ya kusema hayo, unaweza ukakaa sasa. Mungu akienda na nyinyi, neema yake itakuwa pamoja nanyi. Na wote tusimame, tuwatamkie baraka za Mungu, tuwatamkie ulinzi wa Mungu, tuwatamkie uongozi wa Roho Mtakatifu. Wachungaji njoni, wachungaji njoni, waombe wachungaji wa Kramini, njoni Swai, weka mikono juu yao, omba baraka za Mungu, omba neema ya Mungu, muombee ulinzi wa Mungu, muombee uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja, kila mmoja. Na nyinyi mtanyosha mikono wengine wote kuwaombea amani, kuwaombea furaha. Bwana, naomba uwaelekeze. Bwana, ninaomba uwaongoze. Bwana, ninaomba uwashauri. Bwana, ninaomba uwasaidie. Ukawe pamoja nao watakapokwenda. Walinde ewe Bwana, watunze ewe Mfalme wa amani, wapiganie ewe Mungu mwenye nguvu.
Usiwaache, usiwaache hata mmoja. Mimina Roho wako Mtakatifu juu yao, mimina Roho wako Mtakatifu juu yao. Wapake mafuta, wapake mafuta mabichi, wapake mafuta ya utumishi, wapake mafuta ya kuchunga, wapake mafuta ya kuhubiri, wapake mafuta Bwana na kuwatenga kwa ajili ya shauri na kusudi lako. Watembee katika mafuta yale, watiwe nguvu katika mafuta yale, wafanye utumishi katika mafuta yale, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mafuta, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi. Utengwe na dunia, utengwe na dhambi, utengwe na tamaa, utengwe na vishawishi vyote, na uende katika nguvu ya mafuta hayo, uende katika nguvu ya mafuta hayo, ukamvunie Bwana mavuno, ukamvunie Bwana mavuno. Ripo sakoi ria baba marapo soko moria bakusi ramo robo sapa poropo sia bakusi ripo popo sakara bakando paro moria kai bakanda waunda shaka papa rabasaka Jomo soko ripo kanda ria sia rama koi ria baba rama koi porobobobosia rama koi shaka bakanda waunda. Pokea mafuta, pokea mafuta, upako, upako wa Bwana ukujilie juu yako, upako wa Bwana ukujilie juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upako upya, upako upya, upako upya, upako upya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa mtumishi wako huyu. Asante Mungu kwa mtumishi wako yule. Asante Mungu kwa hawa uliowachagua. Asante Mungu kwa hawa uliowaita. Riporobo sakaria baba kanda shama koisi ya pakanda wakusi oria rababa saka rio robobo.